Rodrick Mpogolo, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana ndugu yangu.
Habari za kwenye chama chenu huko?
Hali ya chama chetu ni nzuri kama unavyoweza kuona. Tunaendelea kuimarika siku hadi siku. Na chama kinaendelea kuwa madhubuti siku hadi siku.
Mnaendeleaje hasa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imewapa dhamana nyinyi kuwepo madarakani mpaka leo hii?
Ndio. Kwanza niseme tu ilani tulionayo ni ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2015 hadi 2020. Na huu ni mwaka 2019, tunakaribia kabisa kufikia mwaka 2020. Tuna hakika kwamba ilani imetekelezwa vizuri kwa kiwango kikubwa, na kama unavyoweza kuona kwamba rais wetu madhubuti kabisa na serikali yake wameweza kufanya mambo makubwa ambayo kila Mtanzania anayaona, na sio mambo ambayo mtu anaweza akahisi hisi, ni vitu ambavyo viko dhahiri kwenye miundombinu, kwa maana ya barabara, kwenye huduma za jamii, maji, umeme vijijini. Kuna miradi mikubwa sana inaendelea kufanyika katika nchi yetu. Ndio.
Ni kwa kiasi gani sasa mmeweza kutekeleza, kwa sababu changamoto zipo nyingi sana, umeweza kuzungumza tu hizo ambazo umeweza kuzielezea, hususan maji, miundombinu.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani mmeweza kutatua sasa ama kuisimamia, kwa sababu siku zinazidi kuyoyoma, takriban miaka 3 sasa tangu kuanza kutekelezwa kwa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Ndio. Nataka nikuhakikishie kwamba tulichowaahidi wananchi mwaka 2015 ni kwa zaidi ya 80% tumeweza kutekeleza. Na yapo mambo makubwa ambayo unayaona kabisa, labda nikipende kuzungumzia katika mifano michache tu. Na ikizungumzia na mradi mkubwa kabisa wa standard gauge unaoanzia Dar es Salaam hadi kwenda Dodoma kwa awamu ya kwanza. Unashuhudia kazi kubwa ambayo inafanyika chini ya serikali ya CCM. Mambo makubwa kabisa ambayo yanaonekana ukianza Dar es Salaam pale unaweza kuona kwamba madaraja yamekwisha jengwa, lakini ukija baada ya Dar es Salaam ile kuja Pwani unakuta sasa hata mataaluma yamekwisha tandikwa, na ni mambo ambayo unayaona kabisa wazi yametekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo si jambo ambalo tutasema tunakwama ama kuna changamoto kubwa, hapana. Na kwa sababu fedha zipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kuweka msukumo na kuisimamia serikali iweze kufikia malengo ambayo tumekubaliana katika ilani ya chama chetu.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, miaka 42 ya chama chenu, Chama cha Mapinduzi, upi utofauti wa CCM iliyopita na CCM hii chini ya serikali ya awamu ya 5, na nyinyi kama watendaji ambao mmepewa dhamana ya kuweza kuisimamia kusimamia chama, lakini kusimamia ilani ambayo inawaongoza?
Ndio. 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 Kwanza niseme tu chama ni endelevu na chama hiki kina historia, na kama unavyojua mwaka huu kinatimiza miaka 42 ya kuzaliwa kwake, kwa maana ya kuzaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Katika kipindi cha miaka 42 hii kuna awamu za uongozi. Of course tuzungumzie kuanzia awamu ya kwanza, kwa sababu sasa kuna awamu tano. Tunayo awamu ya kwanza kabisa ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye ndiye muasisi wa taifa letu na ameweza kuyasukuma maendeleo makubwa katika kipindi chake, na awamu ya pili akapokea mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Na baada ya hapo unakuta tunakuja na awamu ya tatu ya Benjamin William Mkapa, na awamu ya nne ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa awamu ya Dr. John Pombe Magufuli. Sasa ninachoweza kusema kila awamu imeweza kufanya mambo makubwa kwa kipindi chake. Kwa hiyo maendeleo haya ni process, na process ni huwa ni endelevu, haiwezi kwenda katikati alafu ikaachia, hapana. Na kwa sababu CCM ndio imeendelea kushika hatamu za uongozi, manake yale maendeleo yaliyofikiwa katika awamu ya tatu yamepokelewa na awamu ya nne, na maendeleo yaliyofikiwa katika awamu ya nne yamepokelewa na awamu ya tano. Kwa hiyo tunapiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo katika chama chetu na nchi yetu kwa ujumla. Sasa ninachoweza kusema kwamba kila awamu inakuja na vipaumbele, kila awamu inakuja na slogan za kusukuma maendeleo, na unaona tulikuwa na ari, kasi na nguvu, lakini sasa tunakuja na slogan ya hapa kazi tu. Na ndio maana sasa unaona kazi inafanyika na maendeleo ya kazi yanaonekana. Na katika kipindi hiki cha miaka 42 sisi kama chama chetu tumesema tutaadhimisha miaka 42 kwa kauli mbiu ya kazi ni kipimo cha utu. Kwa hiyo tunahimiza Watanzania wafanye kazi na wamuunge mkono rais wetu katika majukumu ya kutenda kazi.
Ni kazi za aina gani hizi ambazo mnazizungumzia? Kazi kwa utu.
Ndio.
Kazi za aina gani ambazo mnazizungumzia hasa sasa watu waweze kujikita?
Ndio.
Ninachosema kuna mambo mawili. Kuna kazi na kuna, labda tuanze na dhana ya kazi, kwa sababu hapa ndipo kuna shida. Ukisoma kwa mujibu wa katiba, hata ndani ya katiba ya chama chetu cha Mapinduzi, tunazungumza kazi kama shughuli halali inayoweza kumletea mtu riziki yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama ni mkulima nayo anayo kazi, kama ni mfugaji anayo kazi, kama ni mwajiriwa ofisini anayo kazi. Kwa hiyo tunawataka Watanzania wote katika maeneo yao waweze kufanya kazi ili kujiletea maendeleo.
Moja ya kazi ambazo zimeweza kuzungumzwa hapo na umeweza kuzizungumza ni kilimo, na tunaona kwenye nembo ya chama chenu kuna nyundo na jembe.
Ndio.
Lakini kilimo chetu bado kinakabiliwa na tatizo takriban miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa vipi mmeweza kutatua kero ambazo zinawakumba wananchi? Kwa sababu bado kilimo kinaonekana kuwa ni tatizo nchi hii, licha ya nembo ya chama chenu kuwa na alama inayoonyesha jembe kwa maana ya kilimo sasa.
Ndio. Labda niseme ndugu mtangazaji ni kwamba maendeleo yote ni process, yana mahali pa kuanzia na kwenda na yanaendelea. Hakuna siku ambapo tutasema sasa tumesimama kufanya maendeleo. Kwa hiyo na shughuli ya kilimo ni shughuli ambayo ni tradition. Ni ya kila mwanadamu anapozaliwa anashughulika na kilimo kwa sababu ndio mazingira yake yanamruhusu kufanya kilimo. Kwa hiyo tunachokisema sasa, wajibu wa chama chetu na serikali yake ni kuboresha kilimo chenyewe, kwamba sasa kilimo kiwe na tija. Ninakubaliana na wewe kwamba zipo changamoto katika kusimamia kilimo, na hasa kwa sababu kilimo ndio tangu mwanzo tumesema kilimo ndio uti wa mgongo kwa taifa letu. Na kwa sababu majority ya wananchi wetu wote wanashughulika zaidi na kilimo.
Asilimia kubwa ya Watanzania.
Sasa yes. Sasa wajibu wa serikali ni kutengeneza miundombinu ya namna gani wananchi wanaweza kuboresha kilimo kile kiwe na tija. Na eneo mojawapo ambalo tunafikiri serikali ya CCM ambayo tumeahidi katika kupitia ilani ya uchaguzi ni kwamba sasa lazima tu modernize kilimo. Kilimo kiwe na tija. Kwa hiyo role ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu ambao watawasaidia wakulima wetu waweze kulima kilimo cha kisasa zaidi na sio kilimo cha zamani. Lakini kuna process nzima ya kuboresha, I mean kuongeza thamani mazao yetu. Kwanza tuongeze productivity, tuongeze production.
Nyundo
Lakini pia baada ya kuongeza production tuongeze thamani ya mazao yale, ili wakulima wanapolima mazao yao yasiharibikie shambani, lakini pia yasikose soko. Kwa hiyo kuna dhana sana inayokuja kwamba sasa tujenge uchumi wa viwanda. Na ndio maana tumeahidi katika ilani ya uchaguzi sasa kwamba tunakwenda kujenga uchumi wa viwanda, ambapo tunataka sasa raw materials za viwanda vyetu hivi vinavyokwenda kujengwa sasa zitokane na mazao ya wakulima. Kama ni mazao ya kilimo, kama ni mazao ya mifugo, sasa yaondoke kwenye kuuzwa katika hali ya kawaida, tuyapeleke viwandani yakaongezewe thamani ili yapate soko zaidi na pia yasiweze kuharibika yakiwa shambani.
Naam, habari ya saizi mtazamaji wa Star TV. Karibu katika kipindi cha Bambo Pevu, na kukuendeshea kipindi hiki uko na mimi Blaya Moses. Na kama ambavyo umeweza kujionea mwenyewe studioni leo hii tuko na Mheshimiwa Rodrick Mpogolo. Huyu si mwingine ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, chama tawala hiki takriban miaka 42 sasa kikiaminiwa na Watanzania na kupewa dhamana ya kuwaongoza ama kuongoza serikali tangu awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Nyerere, lakini awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi mheshimiwa, awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ya nne Mheshimiwa Kikwete, na sasa ni awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tutajikita mengi hasa tukiangazia miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tutagusia mambo kadha wa kadha ambayo yapo sasa hapa nchini na yanaonekana kuwepo ama kutekelezwa na chama hicho, pamoja na changamoto ambazo zinawahusu wananchi, hususan swala zima la kidemokrasia. Kumbuka kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2. Marudio yake ni siku ya Jumatano kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 usiku. Karibu mwanzo hadi mwisho. Kuongozea kipindi hiki uko na mimi Blaya Moses. Mheshimiwa Rodrick Mpogolo, tuje kwenye swala zima la kuna kauli ambayo imekuwa ikizungumzwa, CCM mpya, CCM mpya, CCM mpya tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya tano. Unadhani wanachama na wafuasi wenu wameshaelewa hasa dhana ambayo inazungumzwa ya CCM mpya?
Kama niseme kwanza niseme tu kwa nini tumekuja na CCM mpya. Haya ni kutokana pia na mabadiliko ya katiba ya CCM ambayo tumeyafanya mwaka 2017. Tumefanya baadhi ya mabadiliko ndani ya katiba yetu Lakini nia na dhamira kubwa sana ya mabadiliko haya kwanza ilikuwa ni kukifanya chama kuwa karibu zaidi na wanachama wetu, lakini pia kukifanya chama kiwe karibu na wananchi zaidi.
Kwa hiyo chama kilikuwa kimepotea kuwa karibu na wananchi.
Kwa hiyo si kwamba kimepotea, tunahitaji, unajua chama kinahusu watu. Na kama kinahusu watu, watu wanabadilika na lazima kiende na wakati na mazingira yanabadilika pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika kipindi hiki sasa chama kimepokea vijana wengi wapya kabisa, wanachama wapya. Unapofikia miaka 18 ndipo unapokuwa registered kuwa mwana CCM. Sasa unapata wanachama wapya. Ni lazima wanachama hao kwa mazingira sasa nao waweze kwenda na wakati na chama kiende na wakati. Kwa hiyo sura ya chama lazima iendelee kubadilika kulingana na wakati. Kwa hiyo moja tulichokifanya ni mabadiliko ya katiba. Na moja ya badiliko kubwa tumefanya chama chetu sasa kiusogee sana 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 kwa wanachama wetu. Kwa hiyo tunataka kishughulike zaidi na maisha ya wananchi. Kwa hiyo wana CCM tunawataka sasa waende washiriki na wananchi katika shughuli za kujiletea maendeleo, lakini kusukuma na kuhamasisha watu kufanya kazi, lakini pia wana CCM wenyewe wajihusishe katika kufanya kazi. Lakini pia ndio maana tunakuja sasa na dhana ya chama kufanya kazi zinazohusu jamii zaidi. Kutembelea watu wenye changamoto, kujua changamoto walizonazo, lakini pia wale wanahitaji msaada waweze kusaidiwa zaidi. Kama ni walemavu tunakwenda tunawatazama, kama ni wakulima tunakwenda kushirikiana nao katika kazi za kilimo, kama ni wazee tunakwenda kufanya nao kazi na wazee, lakini pia kuwasaidia na wao waweze kuona kwamba CCM sasa inakuwa karibu zaidi na watu.
Nchi yetu ni ya vyama vingi. Unazungumzaje hali ya kidemokrasia hapa nchini? Kwa sababu tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya tano malalamiko ni mengi sana. Wewe unatoka upande wa Chama cha Mapinduzi, CCM chama tawala. Lipi jicho lako hasa katika demokrasia yetu ambayo inazungumzwa sana kwa sasa?
Kwanza tumeingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 na mwaka 95 ndio tumeingia kwa mara ya kwanza kushiriki katika uchaguzi wa vyama vingi. Na wewe ni shahidi, umeona nchi yetu inavyoendesha demokrasia ya kisayansi na pasipo migogoro, na wananchi wameendelea kuishi kwa amani na upendo na mshikamano. Lakini tumeingia katika chaguzi mbalimbali zote tulizofanya, chama chetu kimeendelea kushinda, kimeshika madaraka, kimeendelea kuwaongoza Watanzania kwa kuzingatia katiba, kanuni na sheria za nchi. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba demokrasia yetu ndani ya nchi yetu imeimarika zaidi kuliko ilivyokuwa hapo zamani.
Makatazo ambayo yameweza kutolewa, nadhani wewe mwenyewe ni shahidi, lakini licha ya makatazo hayo nyinyi bado kama chama tawala mmeonekana kufanya mikutano, baadhi ya viongozi wenu wameonekana. Hili limekaaje hasa?
Ndugu mtangazaji, nataka niseme tu hakuna mtu anayenyimwa uhuru katika nchi yetu. Nina hakika kwamba kila raia wa Tanzania katika nchi hii anaishi kwa haki, kwa starehe kabisa, na serikali yetu imeendelea kuheshimu na kuongoza Watanzania katika misingi ya haki kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi. Ninachoweza kusema ni kwamba kama kuna watu ambao wanasema demokrasia imeathirika katika nchi, inawezekana wao ni wavunjifu wa sheria za nchi. Na hilo sitashangaa kwa sababu baadhi ya wanasiasa wamekuwa wanatoa kauli tena zingine za kejeli kabisa kwa viongozi wakuu. Sasa unashangaa mtu ambaye ni Mtanzania, ni mzalendo, serikali hii inapofanya maendeleo makubwa katika nchi yetu inajipambanua kwa uzalendo wake na kutetea rasilimali za taifa kama ambavyo rais wetu anafanya. Dr. John Pombe Magufuli ameanzisha vita vya kiuchumi kutetea maslahi ya Watanzania. Halafu ajitokeze mtu ambaye anafanya vitu vya hovyo vinavyovuruga amani katika nchi na kuvuruga maendeleo haya yanayopangwa katika nchi yetu. Sidhani kama huyu atakuwa anaendesha demokrasia, huyu atakuwa anaendesha vurugu. Sasa kwa kuwa nchi yetu inaongozwa kwa sheria za nchi, kama mtu utafanya kitu tofauti na malengo yaliyoainishwa katika katiba ya chama katiba ya nchi, ni dhahiri serikali inaweza ikachukua mkondo wake. Lakini na hakika sisi tuko vizuri. Na hata hili linalozungumza katika masuala ya siasa, mimi ninachosema ni kwamba lazima tujifunze kutoka kwa wenzetu. Mimi sijawahi kuona Marekani wakifanya uchaguzi. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi kunaendelea kufanyika mambo ambayo ni ya kipinzani kwa serikali iliyochaguliwa madarakani.
Watu wanatekeleza walichokiahidi.
Ndio maana chama kimekwenda kwa wananchi, kimejinadi, kimepeleka ilani ya uchaguzi. Baada ya hapo sasa aliyeshinda anaachiwa afanye kazi. Na ndicho ambacho serikali yetu sasa inafanya. Tumeshinda uchaguzi mwaka 2015. Sasa rais anatekeleza ilani ya uchaguzi, anawahudumia Watanzania.
Ninadhani ni wakati mwafaka tumwache rais afanye kazi, awahudumie Watanzania, alete maendeleo katika nchi yetu.
Kama kiongozi wa chama,
Ninachosema ni kwamba siasa lazima iongozwe kwa misingi inayokubalika. Kwa mfano, hakuna mahali ambapo vyama vimekatazwa kufanya shughuli za kisiasa. Ndio maana vyama vyote sasa hivi vinafanya shughuli zao za kisiasa, isipo katika eneo lake.
kila mtu kwenye eneo lake.
Kama kuna mbunge amechaguliwa na wananchi, anahitaji kushirikiana na wananchi wake katika kuleta maendeleo. Na kweli hapa tutakuwa tumepiga hatua kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini tukibaki tunafanya vurugu kwamba mbunge wa jimbo hili anakwenda kufanya siasa katika jimbo lingine, ni kwamba anakwenda sasa kuvuruga badala ya kuleta ustawi wa maendeleo katika eneo lake.
Mheshimiwa Naibu Katibu, moja ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa ni kwamba baadhi ya watendaji wenu kufanya mikutano licha ya kwamba si wabunge. Hii imekaaje?
Mimi na hakika kwamba sisi ni chama kinachoheshimu sheria na katiba ya nchi, na hakuna mahali ambapo watendaji wetu wamekwenda kufanya mikutano nje ya utaratibu. Sisi ndani ya chama chetu tunazo shughuli zetu za kila siku zilizopangwa kwa mujibu wa taratibu na kalenda za vikao. Kwa hiyo tunawataka watendaji wetu wafanye shughuli za chama, na ndio maana ukifuatilia mikutano yetu mingi ni mikutano ya ndani ya kujengana, ya kutoa miongozo na kuwaelimisha wana CCM waweze kuendesha taratibu, waweze kuendesha shughuli zao za chama kwa kufuata katiba na kanuni zilizowekwa na taratibu zilizowekwa. Hakuna mahali ambapo CCM imejipambanua kwenda kufanya mikutano ya hadhara. Tunafanya shughuli zetu ambazo ziko ndani ya utaratibu.
Tatizo hasa ni nini? Tumekuwa na siasa zisizokuwa na tija kwa wananchi na badala yake tumekuwa na siasa za maji taka, hususan kwa wanasiasa ambao waliopo hapa nchini. Tatizo ni nini hasa?
Sasa swala hili ni kwamba kuna swala la uelewa, lakini pia uzalendo katika nchi. Na ndio maana tunahimizana kwamba kila Mtanzania lazima awe mzalendo. Atetee nchi yake. Sasa kama tunaanzisha vyama vya siasa ambavyo vinakuja kuleta vurugu katika nchi, tutakuwa hatuna nia njema ya kujenga taifa letu. Sisi wote ni Watanzania. Hapa ndio kwetu, lazima tupajenge. Na ndio maana na wenzetu kwenye nchi zilizoendelea wana misingi ya mataifa yao na wanalinda. Si kwamba hawana vyama vingi, vipo vyama vingi katika nchi zao. Lakini mwisho wa siku wote wanarudi katika utaifa. Kwa hiyo na sisi tuna vyama vingi katika nchi yetu, lazima vyama vyote sasa vikubali kwamba baada ya kuingia kwenye chaguzi tumeshindana, yule aliyepewa dhamana ya kuongoza aachiwe alete maendeleo kwa taifa lake. Tunahitaji elimu zaidi. Yeah.
Kwa hiyo tatizo kubwa uzalendo.
Uzalendo.
Tutoke hapa mheshimiwa. Tuje kwenye swala zima la miaka 42 sasa chama chenu cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya tano. Moja ya mambo ambayo yanazungumzwa sana sasa hivi ni migogoro baina ya watendaji. Tumemshuhudia Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chenu akizungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara zake. Tumemsikia pia hata Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu akizungumzia swala la migogoro. Nyinyi kama watendaji sasa ni kwa kiasi gani mmeweza kupambana na kutatua migogoro ambayo imekuwepo katika baadhi ya maeneo? Unakuta mwenyekiti wa chama haelewani na mkuu wa wilaya, mwenyekiti haelewani na mkurugenzi. Tatizo hasa ni nini, na unadhani ni kwa nini kumekuwa na matatizo haya ambayo yamekuwa ni kikwazo hasa katika maendeleo ya wananchi?
Kwanza niseme si tatizo kubwa sana katika chama chetu.
Pia tumemsikia pia Katibu Mkuu Dr.
Lakini pia ni hili
Bashiru akikemea sana vitendo hivi.
ni kweli niseme si tatizo kubwa sana ambalo tunaweza kukalipigia kelele. Lakini niseme tu kwa ujumla wake inawezekana wapo baadhi ya viongozi ambao katika maeneo yao kwa kutokutambua mipaka ama kutokuheshimiana ndio ambao wanakuwa wanaleta migogoro katika uongozi. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba kama nchi tunaongozwa kwa taratibu na sheria, na serikali yetu inaongozwa kwa miongozo na katiba ya nchi. Lakini pia kama viongozi wa chama tunaongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo misingi yetu yote imewekwa ndani ya katiba. Tunawataka wana CCM na viongozi mahali walipo wanapofanya kazi waheshimiane. Wakati mwingine migogoro inasababishwa pale ambapo watu hawaheshimiana tu. Lakini wakiheshimiana watajenga mahusiano. Na mahusiano yakiimarika migogoro haitaendelea kuwepo. Lakini lingine ni kuheshimu mipaka ya kazi. Kama ni kiongozi wa chama ana mipaka yake, ana wajibu wake, ana majukumu ya kufanya. Lakini vivyo kiongozi wa serikali ana mipaka yake, ana wajibu na kazi za kufanya. Lakini kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba awe kiongozi wa chama ama kiongozi wa serikali ya CCM, wote ni kitu kimoja. Malengo yetu ni mamoja: kusimamia ustawi na maendeleo ya wananchi wetu, kusimamia ulinzi na usalama wa wananchi wetu. Ndicho ndio mambo makubwa ambayo wananchi wanahitaji kutoka kwetu.
Kwa hiyo ningependa kusema kwamba viongozi wa CCM na viongozi wa serikali lazima wawe wamoja, waheshimiane, wapendane na wafanye kazi zaidi ya kuhudumia wananchi, waache kugombana mahali ambapo wanagombana.
Tatizo hasa nini? Ama ndo tunule pale pale kwenye uzalendo kama ilivyokuwa kwenye demokrasia ambayo zinaendeshwa hapa nchini?
Ninachosema ni kwamba mambo mengine ni mahusiano zaidi na kutokujua labda mipaka ya kazi. Kwa hiyo ni wajibu wa kuelimishana kama viongozi.
Lakini viongozi hao wanapewa semina mara kwa mara mara kwa mara, lakini matatizo yao yamekuwa ni kero.
Na ndio. Sasa anasema kama pale ambapo itaonekana kuna kiongozi ambaye licha ya kuelimishwa anaonekana na tatizo, kama chama tunazo taratibu za kufuata. Tunazo kanuni za uongozi na maadili ndani ya chama chetu zinazotuongoza sisi. Iwapo kiongozi au mwanachama amekiuka maadili, kuna taratibu za kufanya. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, halmashauri kuu za ngazi zote zimepewa mamlaka ya kushughulikia migogoro inayojitokeza katika maeneo yao. Na ndio maana sisi kwa upande wa halmashauri kuu ya taifa huko nyuma imewahi kutoa adhabu za kuwafukuza baadhi yao hata uongozi, na wakati wengine wamefukuzwa hata wanachama kwa kuwa wamekiuka misingi ya chama chetu.
Mheshimiwa, muda wetu unakimbia sana. Tuje sasa, nyinyi takriban miaka 3 mmepewa dhamana. Ni kwa kiasi gani sasa mmemsaidia mwenyekiti wenu taifa hasa kuhakikisha kwamba mnakizungumza kila anachokizungumza yeye, kwa maana ya ngoma moja ile ile anayoicheza yeye na nyinyi muicheze ile ile, hasa katika maeneo ya chini huko ambayo mnayoongoza? Naibu Katibu Mkuu Bara.
Kwanza niseme tu pamoja na kwamba serikali iliyoko madarakani imepatikana mwaka 2015, lakini sisi kama chama kwa mujibu wa kalenda tumefanya uchaguzi mkuu mwaka 2017. Kwa hiyo 2017 chama chetu kimepata viongozi wapya kwenye ngazi za mashina hadi ngazi ya taifa. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa ambalo tunasema katika baada ya kuchaguliwa, viongozi wetu wanapaswa kupewa mafunzo na semina mbalimbali za kuwawezesha kuongoza chama vizuri zaidi. Lakini pia ukisoma kwa mujibu wa katiba ya CCM, tunayo idara moja ya idara ya itikadi na uenezi ambayo imepewa dhamana ya kuwaelimisha wanachama na kuwapa mafunzo. Kwa hiyo naamini kupitia mafunzo yale ya viongozi tunaweza kuwasaidia viongozi wetu wakaweza kuongeza vizuri, lakini pia kutangaza mafanikio ambayo yamepatikana chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na kutangaza kwa kweli mafanikio ambayo yamepatikana chini yake na kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea kufanywa. Kwa hiyo ninaamini kazi hii ni endelevu. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa mafunzo viongozi wetu na wanachama wetu, mwisho wa siku waweze kujua wajibu wao na waweze kutangaza kwa nguvu zote mafanikio ya chama chetu na mafanikio ya serikali ya CCM.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini mwakani uchaguzi. Mikakati yenu kama chama kuhakikisha kwamba mnaendelea kupewa dhamana kwa kuanzia ngazi ya serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ni ipi? Lakini pia wapo watu ambao wameanza kujipitisha pitisha huko, nadhani hili limekuwa likizungumzwa sana.
Ndio.
Hali inayoonekana sasa, badala ya watu kutekeleza ama kutekeleza ilani, wanaanza kuwaza nyadhifa.
Labda niseme tu ukisoma malengo na madhumuni ya CCM, ibara ya 5 kipengele cha kwanza kabisa kinazungumzia kushinda chaguzi zote na kushika dola. Kwa hiyo hili ndio lengo la kwanza la CCM kama chama cha siasa. Kwa hiyo wakati wote tunapofanya shughuli zote tunajua kabisa ni lazima chama kijipange kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinashinda katika uchaguzi. Kwa hiyo tunasema swala la kujiandaa kwa uchaguzi ni swala la kudumu wakati wote. Si swala ambalo tunalianza katika kipindi fulani, hapana. Kwa hiyo tunajua tuliingia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014. Na kwa kuwa uongozi wetu una miaka 5, kwa hiyo 2019 tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo maandalizi yake tulikwisha yaanza tangu 2014 tulipomaliza uchaguzi ule mwingine. Kwa hiyo hata kujipanga kwetu tunapofanya chaguzi ni moja ya mikakati ya kujipanga. Tunapopeana mafunzo ni moja ya mikakati ya kujipanga. Isipokuwa sasa tunachosisitiza ni kwamba kwa kuwa uchaguzi umekaribia, ni kwamba lazima wanachama wetu na viongozi wetu katika ngazi zote wajiandae kwa ajili ya uchaguzi huu utakaofanyika mwaka huu 2019. Na moja ya kujiandaa ni pamoja na kujipanga vizuri kwa kupeana mifunzo na mbinu na kuzijua sheria zenyewe za uchaguzi, ili mwisho wa siku tuingie kwenye uchaguzi tukiwa tunajua tumejiandaa vya kutosha Na lazima tushinde na kutimiza, ili tuweze kutimiza lengo namba 1 la katiba ya CCM. Lakini pia tulifanya uchaguzi mkuu wa 2015 na kwa maana hiyo tunahakika kwamba 2020 tunaingia katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo tuko kwenye shughuli zetu zote tunazofanya sasa ni za maandalizi ya kuendelea kuelekea kwenye ushindi wa uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini swala la kujipitisha, sisi ndani ya chama tunazo taratibu, tunazo kanuni zinazotuongoza kwa ajili ya masuala ya uchaguzi. Tuna kanuni ya uchaguzi. Na tunachosema sasa ni kwamba hawa viongozi waliopo madarakani walipewa ridhaa na wananchi. Kwa hiyo lazima tuwaachie waweze kutekeleza yale waliokusudia kuleta maendeleo kwa watu wetu. Kwa hiyo sio busara kwa wana CCM wengine kuanza kuwaingilia, maana ukiwaingilia sasa unawaondoa kwenye mudi ya kufanya kazi. Kwa hiyo watarudi nyuma. Kwa hiyo tunataka waheshimiwa wabunge, madiwani, lakini viongozi wote wa mitaa wa serikali ambao kwenye madarakani waachiwe nafasi, waachiwe fursa ili waweze kusukuma maendeleo ya wananchi.
Mheshimiwa, muda wetu unakimbia sana. Kwa dakika mbili, kauli yako kwa Watanzania hasa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kama ambavyo ilani ya chama chenu ama kauli mbiu umeweza kuisema kwamba ni hapa kazi tu serikali ya awamu ya tano. Lakini kwa watendaji ambao wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakuu wa mikoa, makatibu, lakini pia wenye viti wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, miaka 40 ya Chama cha Mapinduzi CCM
Ndio. Ndio. Mimi nasema muda wetu umekwisha. Ni lazima kila kiongozi awajibike katika eneo lake, afanye kazi, aipende nchi yetu, awahudumie Watanzania kwa uzalendo kama ambavyo rais wetu anafanya. Rais unamuona ana kiu ya kuleta maendeleo kwa wananchi, anawapenda Watanzania, anawapenda Watanzania wanyonge, anawatetea wakati wote. Ninaomba kila kiongozi aliyopewa dhamana katika nchi yetu atetee wananchi, atetee maslahi ya wananchi. Tuache maslahi binafsi, kwa sababu mahali pengine watu wanagombana kwa sababu ya maslahi binafsi. Lakini mtu aliye mzalendo, tukiweza kuungana na rais wetu namba 1 Dr. John Pombe Magufuli kwa jinsi anavyodhihirisha uzalendo wake, nina hakika Watanzania tutapata maendeleo ya haraka zaidi, na uchumi wa viwanda tunaozungumza na nchi yetu kufikia uchumi wa kati tutaweza kuifikia kwa haraka zaidi.
2025.
Ndio.
Kwa wanasiasa wenzenu,
Wanasiasa tunasema lazima kila mwanasiasa atambue nafasi yake, lakini pia atambue nafasi yake na aweze kutumia nafasi yake kuwa mzalendo na kuendesha siasa ambazo zinajenga, siasa ambazo zinaleta utulivu katika taifa, siasa zenye uzalendo. Tuache kubeza mafanikio yanayoletwa na serikali yetu kwa maslahi ya Watanzania. Mtu anayefanya tofauti na maslahi ya taifa, huyo ni msaliti katika taifa.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tukutakie kila laheri hasa katika utekelezaji wa ilani ya chama chenu miaka 42 ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Asante sana. Ndio. Asante sana.
Kwa wanachama labda wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nao wanashiriki katika kutekeleza ilani,
Ndio nachosema kwamba sasa kwanza lazima Mwalimu alisema hivi, chama madhubuti huzaa serikali madhubuti. Kwa lazima sisi wote tuimarishe chama ili chama kiwe madhubuti, kiweze kutoa uongozi uliotukuka na kiweze kupata serikali madhubuti, serikali ambayo itasimamia maendeleo na ustawi wa Tanzania. Yeah.
tunakushukuru sana, tuwatakie kila laheri.
Asante sana. Asante sana, shukrani.
Asante sana.